للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Akhi alfadhil, ndugu yangu mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, biidhnillahi ta'ala, tukiwa tumekutana tena kwenye kipindi chetu, kipindi ambacho kimebeba unwani Albayinat, na nikiwa na idadi ya mashekhe Sheikh Ali Zuberi pamoja na Sheikh Ali Nasr, tukiwa tunashiriki kwa pamoja kuweza kutazama aya za Qur'ani kwa kina na kuweza kuzifunga na matukio na vile vile kuweza kutaja yale ambayo yana umuhimu mkubwa kutokana na munasaba wa hizo aya. Na leo biidhnillahi ta'ala tukiwa katika mwendelezo wa Suratun Nisa na sehemu kubwa ambayo tumesimama katika kipindi ambacho kilichopita. Leo tunaendelea kuhusu kuzungumzia aya za kuzungumzia jihadi, lakini tukiwa na wanafiki zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fama lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu aturiduna an tahdu man adalla Allah wa man yudhillahu falan tajid lahu sabila. Hizi aya ukiangalia mtiririko wake wote zinakuja kuzungumzia wanafiki, lakini zinakuja pia kuzungumzia katika upande wa pili namna gani Waislamu wanavyokuwa wanataamali na wasiokuwa Waislamu katika masala ya vita, mtu kuua kwa bahati mbaya katika baadhi ya matukio ya kivita. Na ukiangalia zimekwenda mpaka kuja kufikia kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina. Bimaana mtu ametupa silaha ukataka pia umuue. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakataza, na hii ni moja katika adabu za jihadi. Vile vile kuzungumzia mateka, namna gani walivyokuwa wanafanyiwa muamala mzuri na Waislamu na nidhamu yao ya kivita. Hizi aya takriban zitatoa sura nzuri ambayo itakiwa kuitambua Muislamu na asiyekuwa Muislamu, jihadi namna gani ilivyokuwa na nidhamu na sio vurugu, na wala Uislamu sio chinja chinja. Ikiwa maamkizi ni salamu, hata jihadi yenyewe pia imekuja, ukiangalia ni kuweka amani katika dunia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfumo wa binadamu ndio unakuwa na roho mbaya, unakuwa na ukatili, lakini kama ni jihadi aliyofaradhisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye ndio aliwaumba hawa waja, na hata ikiwa kwamba anasema kwamba Mwenyezi Mungu watu wapambane, wapigane, itakuwa kuna nidhamu ambayo itakuwa sio dhulma na sio masala ya kuweza kuwaua watu ambao hawana hatia. Haya yote biidhnillahi taala tutaweza kuyaona kwa kupitia aya za Qur'ani, tukiwa na musharaka mkubwa wa mashekhe zangu hapa, mashekhe zangu wawili hapa. Je, Shekhe Ali Zuberi, hizi aya hapa ambao Allah anatuzungumzia kuhusu wanafiki, fama lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu. Naam, tumpe ndugu yetu mtazamaji itilali fupi, maana ijmali, alafu ndo tuanze kubobea katika kuziangalia kwa kina.
Yani swala la nafiki, bismillah, swala la nafiki Waislamu Waamini walikhtalifiana kwamba wanafiki wanatupa shida, wengine wakaona hawa ili si twende vizuri tuwaue, na wengine wakaona hapana, kwa sababu katika sisi pia tutaonekana sisi tunauana wenyewe wenyewe kwa wenyewe.
Mm. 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 Kwa wenyewe.
Ushaona?
Mm.
Sasa Allah akatutaka kwenye rai ya pili ya kwamba tusifanye hivyo, ndo akatuambia fama lakum fil munafiqina fiataini, mbona nyinyi, kwa nini yani vyawaje kwenye wanafiki sasa hivi mshaanza kukhtalifiana, mko katika makundi mawili.
Mm. Mm.
Maanake kukhtalifiana ni katika unyonge ambao mkiwa kwenye jihadi mnautia, kwa sababu mkishakhtalifiana basi mtakuwa madhaifu.
Mm.
Mshasikia?
Mm.
Sasa Allah asema wallahu arkasahum bima kasabu, Allah amewadhoofisha, amewarudisha nyuma kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Yaani kwamba nyinyi endeleeni mbele, lakini achaneni na hawa wanafiki. Aturiduna an tahdu man adalla Allah, hivyo nyinyi mwataka kumuongoza ambaye amepotoshwa na Allah. Waman yudlilillahu falan tajida lahu sabila, yule ambaye amepotoshwa na Allah hautapata njia ya kuweza kumuongoza.
Sabila. Mungu.
Halafu akawaeleza hali ya wanafiki walivyo, yani wanawadhoofisha, lakini tayari Allah amewarudisha nyuma, lengo lao halikuwa bado Uislamu na kwenda mbele. Asema waddu lau takfuruna kama kafaru, wao wanapendelea nanyi ingetokea nanyi mwakufuru kama walivyokufuru wewe wao, fatakununa sawaa, ili muweze kuwa na hao mko sawa sawa. Ndivyo wanavyotaka wao. Fala tattakhidhu minhum awliyaa, kwa hiyo usifanye katika wanafiki kuwafanya kwamba ni wapenzi na mnawatanguliza katika majambo
Hata yuhaja.
hatta yuhajiru fi sabilillah, mpaka wahame katika njia ya nani?
Ya.
Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in tawallaw, wakienda kinyume ndio wakipanyongo. Kupanyongo maanake hawendi vile mnavyokwenda nyinyi, mwenda hivi, wao waenda vingine, hawataki yani. Fakhudhuhum waqtuluhum, waadhibuni na muwaue, haithu wajadtumuhum, popote mtakapowapata. Inakuwaje? Yani wakitoka kwenu nyinyi wakenda wakiwapa nguvu wale maadui, wakawa wameepukana nyinyi, hawako tena nyinyi, basi nyinyi pambaneni nao, kwa sababu si watu wazuri.
Mm.
Wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira, na msifanye miongoni mwao wapenzi wala watu ambao mwaona kwamba wataweza kuwasaidia.
Kuwapa nusra.
Kuwapa nusra maanake ni kuwasaidia. Illa alladhina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaq, ila kama watawaunganisha kati yenu nyinyi na wale watu ambao mna ahadi, au jaukum, au wakiwajieni, hasrati suduruhum, yani nyoyo zao na vifua vyao vimepata dhiki, yani hawana namna, wamekuwa dhaifu
Naam.
Hapa hawawezi tena an yuqatilukum, kuwapiga vita, au yaktulu qaumahum, au yuqatilu qaumahum, au kuwapiga vita jamaa zao wale ambao mna ahadi nao.
Au yuqatilu. Mm.
Walau shaa Allahu lasallatahum, Allah angetaka angewasaliti alaikum, kwenu nyinyi, lakini amewadhoofisha, hakuwasaliti kwenu.
Mm. Mm. Mm.
Falaqatalukum, hivyo wangewapiga vita nyinyi. Fa in i'tazalukum, na wakiwaepuka wakawa hawapigi vita.
Mm.
Falam yuqatilukum, halafu wasiwapige vita.
Mm.
Wa alqau ilaikum salama, wakawapa nyinyi amani, yani kwa maana hawapigi vita.
Mm. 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 Fama ja'ala.
Fama jaala Allahu lakum alayhi min sabil, Allah hatoi ruhusa njia na ninyi kuwapiga vita.
Mm.
Hii ndio tuliosema kwamba Allah anachunga hata ndani ya vita. Vipi utaishi na mtu ambaye ni adui? Lau kama amerudi nyuma, basi wewe usiende ukaona ndo umemshinda, ummalize, umpe amani yake, na wala usimpige vita, usitafute njia nyingine.
Mm. Mm.
Kama habari ile ya mke. Mke amerudi, hata yurida islaha yuwafiqillahu bainahuma, wewe sasa watafuta sehemu nafasi za kuweza kumkandamiza.
Fala tabghu alaikum sabila Allah kana aliyan kabira.
Alaina sabila. Naam, naam.
Na tukimalizia Sheikh, kwa sababu ya kidogo ya mwalaka na huku satajiduna akharin yamanukum.
Yuriduna an yamanukum, yani hawa wanafiki humo ndani wamegawanyika. Ndio irkasi hiyo kwamba amewarudisha, amedhoofisha. Wale wale wapo wana uadui, lakini kuna wengine wataka nyinyi mpate amani ili wapukane na ile vurugu ya kivita isije nao ikaja wamaliza.
An yamanukum wa yamanu qaumahum.
Naam, na pia wawape amani wale jamaa zao ambao nyinyi mna ahadi nao.
Kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha.
Kila wakirudi kwenye fitna ya vita, ya kupiga vita Uislamu, lakini Allah anawakandamiza na anarudisha nyuma. Fa in lam ya'tazilukum, na kama hata waepuka nyinyi, wayulqu ilaykum salam, na halafu wakaamua wafanye amani na nyinyi, wayakufu aidiyahum, yani sa amani wasiwape tena, halafu wazuie mikono yao, fakhudhuhum waktuluhum haithu thaqiftumuhum, waadhibuni na muwaue popote mtakapowapata. Ikiwa wataepuka hayo ya amani, watakuwa wanawapiga vita nyinyi. Ulaika ja'alna lakum alaihim sultana, ulaikum, hao nyi, yani hao nyi Waislamu, hao nyi waumini, ja'alna lakum alaihim sultanan mubina, tumefanya kati yenu na nyinyi udhibiti uliokuwa waziwazi, yani hawawezi kuwafikia.
Ulaikum ja'alna lakum ja'alna alayhim sultana mubina. Naam, nafikiri ndugu yangu mtazamaji, kwa ufupi hizi aya ndio zimekuja katika maana hiyo ambayo labda Sheikh Ali Nasr, tukiingia kwa ndani na kuangalia hizi aya mafunzo yake na istinbati mbalimbali, tunajifunza nini katika hizi aya?
Bismillahirrahmanirrahim. Moja ya mambo makubwa ambayo tunajifunza hapa kwamba ile hali ya wanafiki kuwa ni watu dumi la kuwili, hawaeleweki, ilipelekea hata Waislamu wakhtalifiane kuhusu wao katika muamala na wao, lakini Mwenyezi Mungu akawaambia hapana, hao ni maadui, hao ni tatizo, isije ikatokea watu wakawaonea huruma hawa. Bali katika kuna sura katika Qur'ani inaitwa Suratul Munafiqun, bali Suratul Tauba nafikiri inaitwa Suratul Fadhiha, si ndio hiyo?
Fadhih.
Ili wafedhesha na kuonyesha dalili zao na alama zao zote. Mwanzo tulikuwa tunazungumza kudhihiri kwao, walianzia Maka au Madina, tukawa tunasema kwamba walianzia Maka kwa kauli ya Sheikh Muslim Ibn Jarir, lakini walidhihiri Madina hasa.
Tabari. Madina.
Kwa nini Madina? Kwa sababu Madina sasa dola ya Kiislamu imekuwa na nguvu. Kwa hiyo wao wanataka kujionesha wako na Waislamu wakati hawako na Waislamu. Kwa hiyo hii hali ilipelekea kuwe na khilafu kati ya waumini katika kuamiliana nao, lakini Mwenyezi Mungu akasema kwamba la.
Tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi alafu tutakuja kujadili ya hali wanafiki wakiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kuna dondoo za kuweza kuzungumzia adabu za jihadi vile vile katika aya hizi. Inshallah ukumana kisha tutarudi.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله المحكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bi tahiyya islamia al-khalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia kipindi chako hichi, ni kipindi ambacho kipo hewani kwa muda huu, ni Albayinat, na tukiwa katika Suratun Nisa, katika aya ambazo zimeanza famalakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu, mpaka katika aya ya 91 takriban, tukiwa tunazungumzia masala ya vipi adabu za jihadi na vipi walikuwa wanafiki mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shekhe, tukiendelea katika nukta ambayo tumesimama katika naam
Tayeb. Kwa hivyo hata aya hizi zinavyoelezea hawa wanafiki kama tulivyozungumza mwanzo, Waislamu waumini walikhtalifiana kwa jinsi ya kuamiliana nao, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anambia wallahu arkasahum wa man yahdi man adalla Allah, hao washapotea, hamwezi mkasema kwamba waumini hata siku moja. Lakini pia jambo lingine, hata jinsi ya kuamiliana nao hawa wanafiki, tumeambiwa chukue tahadhari na wao katika kuamiliana nao kwa sababu ni maadui, lakini kunachungwa pia maslahi, kunachungwa maslahi jinsi ya kuamiliana nao. Kuna wakati unaamiliana nao muamala mkali, na kuna wakati unaamiliana nao muamala wastani, na kuna wakati unaweza kuamiliana nao muamala kulingamana na hali ya yule mnafiki mwenyewe. Ingawa mnafiki hatumjui kwa hakika kwa sababu ameficha, lakini akidhihiri yale zile alama ambazo ametuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wako hivi, wako hivi, wako hivi, basi tuwe na tahadhari katika kuamiliana nao. Na hapa kuna jambo kubwa ambalo tunataka tujifunze Waislamu kwa ujumla. Unafiki ni saratani katika jamii, ni saratani katika jamii. Ni watu ambao kwa hakika wanakwamisha mambo mengi ya Waislamu. Kila inapokuwa kuna mipango ya Waislamu ya kimaendeleo, wanafiki hawa wapo kila sehemu, wapo kila wakati. Kwa hivyo tunapojifunza yale waliyofanya wanafiki wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi hiyo inaendelea mpaka hivi sasa.
sallallahu alaihi wasallam. Naam,
Kwa lazima tuwe na tahadhari nao, kwa sababu kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa.
fatakununa sawa.
Wanatamani, matamanio yao makubwa, mambo yote yaharibike, yani tuwe kama wao. Wao ni makafiri, basi wanatamani pia watu wote wawe ni makafiri. Na ndivyo ilivyo watu wote waovu, watu wote waovu duniani. Wale wapiga ngoma wanatamani watu wote wawe wanapiga ngoma. Wanywa pombe wanatamani watu wote wawe wanakunywa pombe. Wazinifu wanatamani watu wote wawe wazinifu. Hiyo ndio hali ilivyo ya watu wote waovu duniani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuelezea hali za wanafiki namna hii, maana yake ni kwamba anataka tutahadhari na hii hali. Na tunaambiwa sehemu kubwa ya Qur'ani na visa na matukio kama haya. Kwa nini? Ili tupate kuzingatia. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Jazakallahu khair. Hapa mimi katika nikiangalia katika adabu za jihad katika hizi aya, maana takriban pia katika upande wa pili ni haja kubwa sana kuweza kumbainishia Muislamu, sababu tunapozungumzia jihadi mtu asiangalie tu kwamba ni damu zinamwagika, mikono imekatwa, vichwa vimekatwa, watoto wamekuwa mayatima, wanawake wamekuwa wajane, sababu ni jihadi. Lakini tuiangalie pia jihadi yenyewe katika zile baadhi ya adabu katika hizi aya. Hapa kuna kupitia tafsiri ya Sheikh ambao ameweza kuitoa katika aya aliposema fa in itazalukum, wakijitenga wao, falam yuqatilukum, alafu wasiwapige vita japo ni maadui, lakini wamejisalimisha. Allah sema fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila, Allah haja kupeni njia ya kuwapiga kwa sababu tayari hawa watu wameshajisalimisha. Bila munasaba, katika hizi aya tukijifunza adab, mojawapo kwamba mtu ni adui lakini amejisalimisha, na inawezekana ametupa silaha au ametaka kujisalimisha kimazungumzo. Allah anasema fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila. Na ukiangalia hata vile Uislamu pia ulikuwa unavyotaamali na mateka, kwamba na kuhusieni kheri kwa mateka. Ikawa masahabi wa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam wao wanakula tende, wanawaachia mateka mikate, na yule teka naye anaogopa, anaupeleka mkate kwa yule ambaye amemteka, mpaka mwisho kwamba wasema tumeambiwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu kutupa nasaha njema kwa mateka, tusiwaudhi. Yani mpaka ikawa kuna baadhi ya mateka kama ni sababu ya kuslimu kwa sababu ya muamala mzuri ambao umeuona kwa Waislamu. Kwa maana hiyo hapa katika hizi aya tunajifunza kwamba Uislamu
Sio hivyo tu, hata walioasi ni katika nyinyi Waislamu, ikifikia kwamba umemshinda basi usimmalize. Na haya ametabiki Ali radhiyallahu anhu kwa Khawarij, walam yujahiz ala jarihihim, yani ameshapigwa na ashanyongea, basi hakumuongeza upanga. Halafu waliokufa akawaswalia.
Mashallah.
Na alivyoulizwa, je, hawa ni watu waovu sio makafiri? Akasema minal kufri far.
Min al-kufri farra. Kaambao ni wanafiki hao, wasema hivi munafiquna la yadhkuruna Allah illa qalila, na wala mtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi.
Sasa je, hawa ambao ni Waislamu tu, manake hata Muislamu mwenzako aweza akaingizwa fitna halafu akakupiga vita wewe.
Ukasema ikhwanuna.
Basi ukishamuona kuwa amekuwa mnyonge, ila ilikuwa kupiga vita, aje sasa akusalimia, aje akaa na wewe kwa vizuri, kuwa na hadhari tu, lakini wewe usiwe pia kila saa wamkumbusha, kwani siku zile ulinifukuza mimi, wewe umenifanya hivi, kama mambo hayeshi. Yani Uislamu hivi vitu tunaviangalia sana.
Ni mfano kabisa katika hiyo.
Sio Uislamu hauko kwenye mfano yani wa kummaliza mtu.
Naam.
Hakusukumi ili uanguke, na ukitaka kuanguka kama akuona umeshakuwa mnyonge akuzuia, ili pengine uone huruma ya Uislamu alafu uingie ndani ya Uislamu.
Na uje uingie katika Uislamu.
Na
Wama kana limu'min an yaqtula mu'minan illa khata'a waman qatala mu'minan khata'a fatahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'mina wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah wa kana Allahu aliman hakiman. Angalia aya Sheikh inazungumzia katika zile adabu za jihad, katika kuweza kutokea muumini kaua kwa bahati mbaya, atakiwa afanye nini, na amepiga katika sehemu ambayo inawezekana ilikuwa hakukusudia, na jihad inajitokeza. Haya aya zinazungumzia na
Bali sio hivyo, hakuna kwamba muumini yote haui kwa makusudi, kwamba akusudia akuue. Ima ni khata au amdu khata. Jihitaji sherehe hiyo
naam, kwa sasa kwa ndugu yetu ambaye ni mtazamaji.
kwa khata.
Khata amdu khata.
Lakini ngoja Sheikh, hebu Sheikh Ali, hebu tungempa ndugu yetu mtazamaji tafsiri kidogo hizi aya, alafu ndo tukaingia wama kana limu'min an yaqtula mu'minan illa khata'a.
Mumtaz. Naam, haipasi kwa muumini yoyote yule kumuua muumini yoyote yule isipokuwa kama atafanya hivyo kimakosa. Kwa man qatala mu'minan khata'a, na yeyote ambaye atakayemuua muumini kwa makosa, basi kafara yake ya jambo hilo fatahriru raqaba mu'mina, ni kuacha huru mtumwa ambaye ni mu'min.
Naam.
Wadiyatun musallamatun ila ahlihi, na pia atatoa fidia ambayo itakuwa inakabidhiwa kwa watu wake wale ambao waliouliwa ndugu yao, illa an yasaddaqu, isipokuwa pale ambapo watakuwa wamejitolea wao kwamba sisi tumesamehe.
Naam. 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 Ndio. Naam.
Fa in kana min qaumin aduwwin lakum, kama akiwa yule aliyeuawa anatokana na watu ambao ni maadui yenu, maana si Waislamu, wa huwa mu'min, na yeye aliyeuawa ni mu'mini, fatahriru raqabatin mu'minatin, basi kafara yake itakuwa ni kuacha huru mtumwa ambaye ni mu'mini bila ya kutoa dia hapo.
Naam. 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 Naam.
Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, kama ikiwa aliyeuawa anatokana na watu ambao mna ahadi nao ya usalama, fadiyatun musallamatun ila ahlihi, mtatoa pia dia ambayo ni fidia ambayo watakabidhiwa watu wake, wa tahriru raqabatin mu'mina, na kumwacha huru mtumwa ambaye ni mu'min.
Mu'min.
Faman lam yajid, yule ambaye hatakosa hayo, fasiyamu shahraini mutatabiaini, atafunga miezi miwili mfululizo, taubatan min Allah. Akifanya hivyo ndio itakuwa toba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa amesamehe jambo hilo. Wa kana Allahu aliman hakima, na Mwenyezi Mungu amekuwa ni mjuzi na mwenye hekima. Waman yaktul mu'mina mutaamidan, na yoyote ambaye atakayemuua muumini kwa makusudi, fajazauhu jahannamu, mtu huyo malipo yake kesho siku ya Kiyama ni kuingizwa motoni katika moto wa Jahannam, khalidan fiha, atakaa milele humo bila kutoka. Wa ghadiba Allahu alayhi, na Allah amemghadhibikia mtu huyo, wala anahu, na amemlani, wa a'adda lahu adhaban adhima, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia adhabu kali kabisa yenye machungu.
Wa'adda lahu adhaban adhima.
Ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu.
Naona muda umetukimbia kidogo, lakini inavyoonyesha hizi aya zina mafunzo mengi sana na tumebakiwa na dakika chache, lakini kwa ujumla mimi nataka pia kufanya mudakhala hapa. Kuna wale wanaosema kwamba Uislamu umekuja na nidhamu ya utumwa, lakini tunaona kila sehemu kuwa kuna kafara fatahariru raqaba, fatahariru raqaba, na sehemu nyingine zinakuja fatahariru raqabati mu'mina, baadhi ya maeneo mengine fatahariru raqaba, hiyo ni raqaba ama, yani kwa ujumla, yani inaonyesha hii ni propaganda kwamba Uislamu umekuja na nidhamu ya utumwa, kumbe Uislamu ulikuja kukuta hii nidhamu, na baadaye Uislamu kama unaanza kuwaacha huru watumwa taratibu taratibu, kwa sababu wakiachwa wote kwa wakati mmoja inaweza kawa ni shida katika jamii, sababu wameshazoea kutumwa wale. Wakiambiwa kwamba waachwe wote kwa wakati mmoja, inawezekana kutokea wizi, uzinifu, kwa sababu mtu ambaye ameshazoea kutumwa kila kitu alafu hajaingia uraiani, pia kuna kuwa na maafa mbalimbali. Kwa hiyo haya pia pamoja zungumzia masala ya jihadi, lakini pia zimekuja kuondosha hii hali ambayo inayotajwa hapa. Kitu ambacho nimekilahidhi katika hizi aya kwamba Allah aliposema wa in kana min qaumi bainakum wa bainahum mithaq, ya kusimamisha vita au ya usalama, alafu mu'min akaua ule upande ule, pia kuna heshima kwamba fadiyatu musallamatu ila ahli, yani Waislamu watoe wawape wale. Na hii ni kuonyesha namna gani Uislamu unavyokuwa kuna taayushi na watu wengine,
Kuishi vizuri na
kuishi vizuri.
Yani kuna kitu Uislamu imekiangalia sana kule, akiwa yule ule muua ni Muislamu, watu wake si Waislamu, huna ahadi nao, walipa faini tu. Kwa sababu gani? Utawapa faida, ukiwapa faini utawapa faida ambayo hawastahiki kupewa faida, utawapa nguvu,
Yeah.
utaacha huru mtumwa tu peke yake.
utaacha huru mtumwa. Lakini huyo ambaye ameuliwa, hata kama si Muislamu, lakini wale watu mshaone ni watu ambao una ahadi nao. Sasa kuna mambo mawili, ushaona, utaacha huru mtumwa na halafu faini utalipa kwa kuheshimu kwamba Uislamu unaheshimu ahadi na mtu yoyote.
hata asikuwa na Muislamu.
Mashallah.
Watu wakishakuwa wana mikataba na ahadi, kuvunja mkataba ni unafiki, si katika imani.
Mashallah. Shukrani sana Sheikh. Tumefikia tamati ya kipindi chetu biidhnillahi taala, tutakuja kukamilisha katika siku nyingine. Ndugu yangu mtazamaji, insha Allah tumefikia tamati ya kipindi chetu, tutakuja kukutana kwenye kipindi kijacho. La liqa wa salatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.